When we talk of politics, we are talking about power, power to run organizations, power to run institutions, and even power to run a whole country. Now, what is politics? Politics is the way people living in groups make decisions about who will be their leader. Now, leo katika hii video tunamzungumzia kwa undani kabisa vitu ambavyo Chilibasi anapaswa kufanya ili kuwa mwanasiasa mahiri, tukizingatia kwamba katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022 aliwania kiti cha MCA katika eneo la Kisurutini Rabai na akaanguka. So what exactly does he really need to do? Jambo moja la kwanza ambalo anafaa kupaswa kuangazia kwa sasa ni kwamba aangalie ni kitu gani ambacho hakukifanya na kikamfanya kuanguka. Number one, sahi aanze kumingle na watu, aanze kujuana na watu kwamba okay, mimi ni Chilibasi na mimi nataka kuwania UMCA. Mapema kabisa anafaa aanze kutafuta radio talk shows na radio presenters, hususan wale ambao wanafanya morning shows na wale ambao wanadili na masuala ya politics pale, ili waweze kumsaidia na waweze kumintroduce kwa wananchi kwamba okay, huu ni Chilibasi na Chilibasi anatetea maslahi ya wananchi kwa njia gani na gani. Namba 2 ni kwamba anafaa sasa expand group ya marafiki zake, ajue kwamba katika siasa huhitaji wale marafiki ulionao pekee, unahitaji big number of people. Unahitaji kwamba watu wakufahamu, watu wakujue na watu wajue kwamba wewe ni mtu wa namna gani, so that you can be a good and strong politician. Aanze kutafuta pesa ambayo itamsaidia wakati wa campaign, because politics is about money and money is power. So ukiwa na pesa uko na power. Tunajua kwamba Chilibasi ni mtu ambaye ni mtu wa watu, but hiyo haitoshi. Jambo ambalo anafaa kulifanya ni kwamba akihisi kwamba anajulikana sana, yeye kama kijana ana mpango upi na vijana, aanze sasa kutangamana na watu mbalimbali, aanze sasa kutangamana na vijana mbalimbali, aache kujiweka in a small, in a nutshell, atangamane na watu, akuwe rafiki wa watu wengi, ndipo ataweza kushika nyoyo za wengi, ndipo ataweza kupata watu wengi, ndipo ataweza yani awe kipenzi cha wengi na awe rafiki wa wengi sana. That's the thing that Chilibasi you have to know. Na kitu kimoja ambacho wanasiasa wengi hufeli ni kwamba baadhi ya wale makampena zao hufanya huyu mwanasiasa kuwa kama mbeni wao peke yao, wakisahau kwamba mwanasiasa anahitaji kura za mimi na wewe na huyu na yule na wote kabisa. Tuhakikishe kwamba huyu jamaa anabeba kile kiti. So for Chilibasi kubeba kiti anahitaji watu wengi sana. Aunganishe watu wa Rabai, watu wa Rabai wakujue na watu wa Rabai wakufahamu. Anza sasa. Safari ya kesho hupangwa leo. Anza sasa, na kama sio sasa basi ni sasa hivi. This is your time now, Chilibasi. Anza kujipanga sasa, tafuta pesa, anza miradi mbalimbali pale, anza project za charity kusaidia watu hapa na pale, watu wakufahamu, watu wakujue, wajue kwamba Chilibasi lengo lake ni lipi. Kuwa sometimes pia kuwa mtu controversial ndio watu wakujue kwa undani kabisa. Politics is not a game kwamba unaingia pale kama mbe uko na hauko. Politics ukiingia unaingia mzima mzima, watu wajue kwamba hiki kiti Chilibasi anakitaka. Anza mapema, anza kujipanga leo, na mambo mengine yatakuja vizuri sana. Sometimes pia create airtime kwamba kuna shida hivi sasa katika eneo la Rabai, tafuta journalist waje pale, zungumza, toa maoni yako kwamba ni kweli, lakini tungefanya hivi na hivi, basi hii shida haingetokea. Anza hivi sasa pia kuangalia kwamba serikali ya Kenya miswada yake ni ipi na mipango yake ni ipi na ni vitu gani ambavyo wakifanya will maneuver. Anza kutafuta pia sponsors, angalia watoto pale mtaani wanataka kusomeshwa. Anza sasa kutafuta sponsors waanze kusaidia watu mtaani pale. Kuwa mtu wa watu, jua watu wajue kwamba Chilibasi ndiye mtatuzi wa shida zetu. Tukiwa na Chilibasi kila kitu kinatosha. And if you put all these things into consideration, my brother, utapita. All the best, Chilibasi, tunakuaminia sana. Hizi ni habari za Bango, mtazamaji, zidi kutufuatilia Kwa mengi zaidi tutakujuza na kukufahamisha na kukuentertain kabisa kwa mambo mengi mazuri yenye furaha na yenye ladha ya kipekee.